Tayari Madam Wema amefika hapa, huyu ni mwalimu tuko naye hapa na ni mzazi vile vile, na ndio maana tukasema katika hili tumshirikishe ili yeye atusaidie katika yale machache ambayo pengine tu kwa kujua tunafanya makosa au kwa kutotambua pia tunafanya makosa ambayo yanaweka katika hali ya hatari watoto wetu, na kuna vitu tunaenda kuzalisha bila sisi wenyewe kujua. Matokeo yametoka ya darasa la saba, yametoka kidato cha pili, yametoka ya darasa la nne, yametoka kidato cha nne.
Ya cha pili, kidato cha nne.
Tunaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kila namna ambavyo mzazi ameyapokea yale matokeo kulingana pengine na alivyokuwa anatarajia, pengine na alivyowekeza katika elimu ya mtoto wake. Sasa wapo baadhi matokeo yakiwa tofauti na vile ambavyo ametarajia. Pengine kuna mzazi anategemea mtoto wake afanye vizuri, amletee matokeo ambayo ni mazuri kwake, ile ni fahari na inazidi kumpa nguvu katika yale anayoyafanya kwenye uwekezaji wa elimu ya mtoto wake. Lakini inapokuwa kinyume na yale matarajio yake, wazazi huwa tunatema nyongo. Yani pale sio maneno, yani huwa tunatema nyongo. Yani kuna wakati mpaka unasema yani ukikaa kujua hivi, ngoja kwanza. Kwani hivi mimi ilikuwaje? Hivi mimi kwenye stage ilikuwaje? Hivi pia je, kwa namna gani? Huwa tuangalie pengine pia sisi kwa namna gani tumeshiriki yale matokeo yakawa vile. Yaani sidhani kama huwa tunajifanyia huo upembuzi yakinifu.
Hapana.
Sidhani.
Lawama zinaenda kwa mtoto moja kwa moja.
Yes, bila kuangalia mazingira ya pale nyumbani.
Yeah.
Sasa kwa sababu upo, hebu tuangalie nafasi, na leo mimi natamani sana tumwangalie sana mama, kwa sababu wakina baba, unajua hata ukienda shule, wewe nenda angalia kwenye vikao, mara nyingi unaona wanawake ndio wengi, wanaume ni kwa asilimia chache, japo nao siku hizi kidogo jitahidi kwenda, lakini bado wanawake ndio tumekuwa mstari wa mbele kwenye kufuatilia masuala ya shule ya watoto wetu.
Yeah. Mama ni wengi. Yeah.
Nafasi ya huyu mama ni ipi kumsaidia mtoto ambaye amepata matokeo ambayo sio mazuri, ili baadaye asije akaleta mambo ambayo itakuwa ni majuto kwa yule mama ambaye alikuwa anatema nyongo au kwa baba ambaye ametema nyongo, kwa sababu unakuta baba anaweza akatema nyongo, mama akapoza ile nyongo, lakini sasa baba akitema nyongo alafu mama na yeye
Mama
Mama naye
akaja
pia.
akawa iko juu.
akaichochea, inakuwa ni mtihani. Karibu sana Madam Wema.
Nashukuru sana EastAfricaRadio, kipindi cha Mamamia. Kwanza nataka niwaambie wazazi kwamba matokeo yasitugombanishe na watoto wetu.
Yes.
Yaani mtoto wako atabaki kuwa mtoto wako tu. Yaani hata kama amepata 0 au amepata matokeo ambayo wewe hukustahili. Nasemaga mtoto sio kwamba amefeli, ila amepata matokeo ambayo hujastahili, yani hukuyastahili, yani haukuyatarajia wewe.
Ukitarajia.
Maana kuna mtoto mwingine pia akapata 2, lakini mzazi anamsema kwamba kwa nini
Naam. Ndio.
Ndio.
Yeah.
umefeli ukupata 1. Kuna mwingine akapata 3, pia anasema kwa nini umepata 3. Kwa hiyo kila mzazi kuna matokeo yake ambayo aliyatarajia, lakini mtoto wake hajayapata hayo.
Aliyatarajia.
Kuna familia nyingine mtoto akapata 4, nimeona amefanyia sherehe kwamba yani wameshukuru kwamba hata ile 4 ambayo mtoto yule kapata.
Ndio. 4 wamepata.
Kwa hiyo na cha kwanza, mtoto wako ukiona amepata matokeo ambayo wewe hukuyatarajia, sio amefeli, yani matokeo ambayo hukuyatarajia wewe, cha kwanza mtie moyo kwamba mwambie wewe ni shujaa, umeweza.
Sawa sawa.
Maana kuna wengine kabisa hawakumaliza hata hicho kidato cha 4. Kuna wengine hata hiyo darasa la 7 hawakumaliza,
Wameishia kati.
Ni kweli.
Yeah.
waliishia njiani, walikata tamaa njiani kutokana na labda changamoto za shule 1 2 3. Lakini mpaka mtoto wako anafikia stage ya kumaliza kidato cha 4, sija kumaliza darasa la 7, basi mtie moyo kwamba hongera sana mwanangu, umepambana, si kazi rahisi mpaka umefikia hapo.
Yeah.
Na kama mtoto amefeli labda amepata 0, angalia. Yaani usianze kumkatia tamaa, kuanza kumsema vibaya. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi wamenifuata kama watatu hivi. Sisi tunataka tutoroke nyumbani. Nikauliza kwa nini?
Ambao wamemaliza.
Anasema wamemaliza kidato cha 4, matokeo ya juzi.
Oh.
Kwa nini? Anasema yani nyumbani akirudi baba ni maneno, mama naye ni maneno.
Ukaliki.
Sasa mama anasahau kwamba mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, sio wa baba. Kwa hiyo badala yeye sasa ule mzigo wa ubebe kwamba sasa anafanya nini ili mwanangu animsaidie, naye anamkandamiza yule mtoto.
Yes.
Sasa hiyo anakosea. Wewe kama mama au kama mzazi wa kike, basi yule mtoto wako unaangalia. Maana muda mwingi ndio unakaa naye yule mtoto, unajua kwamba ana kitu gani ambacho labda mwanangu, labda mtoto wa kike alikuwa anapenda sana kusuka, labda anapenda kitu fulani, basi kupitia kile kile ambacho mwanao ana hicho kipaji muendeleze. Kufeli, watu wanasema kwamba kufeli mitihani sio kwamba ndio kufeli maisha.
Sio kufeli maisha.
Tumeona watoto wengi sana walipataga 0 kipindi cha nyuma, lakini baadaye wakapata nafasi tena ya kurudia mtihani na wakaja kufanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo kwamba sio kwamba matokeo ya sasa hivi kwamba mtoto amepata labda 0 ukasema kwamba hapana, usimkatie tamaa mtoto.
Ni kweli.
Yaani watu ambao walikatiwa tamaa baadaye walikuja kuinuka wakashangaza mpaka dunia kwamba hey, huyu alipataga 0 huyu, mbona imekuwa hivi? Na wale waliopata 1 ambao kwamba wazazi walikuwa wanasema kwamba huyu kapata 1, huyu ndo ana akili, Wakajaga kufeli baadaye. Kwa hiyo usimkatie tamaa mtoto. Angalia ana kipaji gani. Kaa naye, mtie moyo. Toka naye sehemu, bwana mwanangu umepambana mpaka matokeo, hata kama ni amefeli, lakini ongea naye. Kama huwezi kuongea naye wewe, tafuta walimu ambao wana uwezo wa kuongea na mtoto wako, amuulize, je, ni kitu gani unataka kusomea? Kuna wazazi wengine wana force tu kwamba anataka wewe lazima tu utarisiti. Lazima utarisiti.
Yeah, yani lazima urudie mtihani.
Yaani lazima utarudia mtihani. Je, huyo mtoto ana ile nia?
Yuko tayari
Sawa sawa.
Yaani ni rahisi kumpeleka ng'ombe kwenye sehemu ya kunywa maji, lakini sio rahisi kwenda kuambia kunywa maji haya.
kurudia. Kumlazimisha anywe maji.
Hapana. Kwa hiyo mtoto wako usimlazimishe kwamba lazima utarudia, nataka uwe daktari. Je, huku tangu akiwa kidato cha kwanza ulimwandaa hiyo mazingira ya mtoto wako kupata hiyo 1 au 2 ambayo unaitaka wewe? Wazazi wengi hawaandai mazingira, lakini wanatumia nguvu kwenye matokeo. Yaani mtoto ashafika kidato cha 4 au darasa la 7 ndio anatumia nguvu nyingi katika ule mwaka mmoja.
Yes.
Wakati matokeo ya mtoto yaandaliwi kwa mwaka mmoja, kuanzia kidato cha kwanza.
Sawa sawa. Yes.
Je, umemfuatilia mtoto wako? Na jamii na ndugu, hii nguvu ya kufuatilia matokeo ya watoto ingekuwa tunaitumia tangu mtoto yuko kidato cha kwanza.
Yaani tena ndugu, alafu mimi katika watu ambao wananishangaa ni ndugu. Wanakuwa mstari wa mbele kuulizia matokeo, lakini hakuna hata siku moja walileta penseli.
Matokeo ni kweli.
Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Hata siku moja hutomsikia ndugu ambaye akisikia tu matokeo kidato cha 4 kwa ametoka, hey, ngoja mzee. Halo. Nimesikia matokeo ya kidato cha 4 yametoka. Haya vipi huyo? Naye bwana sasa alikuwa kidato cha 4, Hebu
Ni kwanza anakwambia nipe namba yake ya mtihani nitumie.
Angalie, yeah.
nipe au mmeshaangalia? Vipi? Kapata 0.
Nilijua.
Nilijua nakwambia. Haya ndio basi tena ndio yashakuisha. Haya ndio sijui atafanya kitu gani. Mshindwe na mlege. Wapo yani ndugu ni vierere.
Kwa kweli sana. Na wanachangia kwa kiasi kubwa sana. Sababu kama ile nguvu ya kufuatilia matokeo ya mtoto wangekuwa wanaitumia wakati mtoto yule yuko kidato cha
Sana.
Anasoma.
kwanza, anasoma shule, maendeleo yake, anafika pale shangazi anafika shuleni.
Yes.
Jamani, naulizia matokeo, naulizia maendeleo ya mwanangu hapa shuleni, ni mtoto wa kakaangu huyu. Akifika kidato cha pili mtu anaulizia. Yule mtoto lazima asome, ajua sasa nafuatiliwa.
Yeah. Ehe.
Kwamba shangazi ananifuatilia, mama mdogo ananifuatilia, lakini huko kote mtu anasoma yuko peke yake na wazazi wake.
Shangazi atakuja. Naam.
Matokeo akitoka, shangazi, mama mdogo, yani uko mzima
Matokeo uko.
Ninja wote.
wote wanamsema yule mtoto. Kwa hiyo anakosa msaada wote kwamba nani wa kumkimbilia. Shangazi anamsema, akili za mama yako hizo.
Yes.
Yani hizo akili mamako mwenyewe alikuwa hivyo hivyo, sio kitu gani.
Ndio.
Yani anakandamiza kandamiza kandamiza pale.
Ndio.
Lakini kama mzazi wa kike, wewe ndio mwanao yule.
Yes.
Hata ndugu amseme vipi. Sasa hivi mzigo mwingi sana ni wa familia.
Naam.
Yaani ile kama zamani kwamba mtu atakusaidia sio ada ya mtoto, sio kitu gani, ilikuwa na zamani.
Aya.
Sasa hivi kila mtu anapambana na mtoto wake.
Yeah.
Sasa na wewe badala sasa ukae na mwanao uangalie ni kitu gani cha kumsaidia, na unaanza. Yaani kwanza mnakaa hapa kikao na majirani. Yaani mwanangu kafeli. Yaani mnamwekea kikao mtoto wako.
Yani
Je, yule mtoto anapata msaada wapi? Ndugu anamsema, baba anamsema, na wewe mama mzazi wa kike nao unamsema.
majirani.
Yule mtu anakimbilia wapi? Ndio maana watu wengine wanatoroka nyumbani, wanakimbia.
Mbaya sana. Ni kweli.
Sasa wazazi wachague maumivu ya matokeo au maumivu ya kupoteza watoto wao.
Kupoteza watoto. Na kwani unajua sisi wazazi pia ama walezi tuliwahi kuwa wanafunzi na wengine tulikuwa wa mwisho. Hivi kwani mara nyingi hatusemagi ukweli? Nafikiri pia ikianzia hapa at least utampa mtoto moyo. Utamwambia bwana hata mimi niliwahi kuanguka lakini nikasimama upya. Shida yetu nini? Kwani hatuwagi ukweli kwa watoto wetu kuhusiana na matokeo yote mabaya?
Yaani hamna mzazi aliyewahi kupata zero.
Amna.
Hamna mzazi aliyewahi kupata zero, hamna mzazi aliyewahi kuwa wa mwisho, kila mzazi ni wa kwanza, kila mzazi yeye ni genius.
Mimi nilikuwa wa kwanza naongoza mimi darasani. Nafikiri hiyo pia ni shida.
Ni shida kwetu, tubadilike, kwamba kuna shuhuda nyingine za wazazi zinainua watoto
Yeah. Ndio
Yes.
kwamba bwana mwanangu mimi nilianguka darasa la 4 au nilianguka sehemu fulani, lakini si unaniona nilipambana nikafanikiwa.
manake, yeah.
Kwa hiyo hata wewe matokeo yako haya yasikuvunje moyo. Lakini mzazi mambo hayo hana.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa na akili sana. Nilikuwa na akili sana. Hapana.
Msikilizaji, huyo ni Madam Wema, mwalimu huyo, ni mzazi pia, ni mlezi, analea wanafunzi pale shuleni, anakutana na vingi kama ambavyo ulimsikia hapo. Anasema kuna wanafunzi wawili wamemfuata baada ya matokeo yao kidato cha 4, wamemwambia wao wanataka kutoroka nyumbani. Sasa pengine huenda ikawa ni mtoto wako ndiye aliyemfuata Madam Wema.
Umeona?
Hebu jiangalie matokeo yalipotoka, umezungumza vipi na mtoto wako? Umeyapokeaje? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na matokeo yake? Lakini pia wewe umeshiriki kwa namna gani? Huenda ikawa wewe ndio sababu ya wewe mtoto kupata hayo matokeo ambayo unaona hayakuvutii.
Yeah.
Tunakwenda break. Tukirudi hapa tutaendelea. Sasa atatuambia Madam Wema kwamba nini tufanye ama misingi ipi tuijenge, kipi ambacho tukifanye sasa mzazi, ili mwisho wa siku tuje tusherehekee kwa pamoja na tusiwe na maumivu wala makasiriko wala nyongo zisitemwe. Sasa tumerejea hapa tena baada ya matangazo.
Na niliacha jambo hapo nikasema tukirudi Madamu Wema, hebu tuangalie katika haya yote tumeona ni kwa namna gani mzazi anashiriki pengine kuleta matokeo ambayo sio mazuri, lakini sasa hawi msaada, matokeo yake na yeye tena anakuwa ni tatizo tofauti na yale matokeo. Kipi kifanyike? Ama huyu mzazi anamsaidia vipi huyu mtoto wake
Yaani kabla ya matokeo kutokea, yani tangu hatua zake za shule.
kabla matokeo na hata tuanze kabla? Yes.
Cha kumsaidia wazazi wengi sasa hivi, akimwandikisha mtoto labda darasa la kwanza, basi mtaonana naye siku ya graduation. Yaani hapo katikati maendeleo ya mtoto wake hayamuhusu. Ndio maana hata shuleni ripoti za wanafunzi tangu darasa la pili la kwanza bado zipo kwa walimu.
Ndio.
Yaani unajiuliza hivi, huyu mzazi, huyu mtoto kawasusia walimu au kitu gani? Ukimwambia njoo shuleni uchukue matokeo ya mtoto wako, hana muda, anasema yuko busy. Sasa afu baadaye anataka mwanae apate wastani wa A. Lakini hapa katikati mazingira ya mtoto wako kupata huo wastani mzuri au matokeo mazuri umeuandaa?
Yes.
Au unawachia walimu kwamba walimu watajijua wenyewe kwa shuleni kwamba watamzingatia? Kuna watoto wengine shuleni hawafiki. Yaani anavaa uniform zake vizuri lakini hafiki.
Ndio.
Huko shuleni pia hafiki. Yaani hapo katikati sio anaishia wapi? Na mzazi hajui. Basi unasema ngoja nimuite mzazi tuongee. Mzazi anajibu, waambie walimu niko busy. Sasa unajiuliza mzazi yuko busy. Huyu mtoto mwisho wa siku matokeo yake akija kuwa mabaya atalaumiwa nani?
Nani anamfuatilia?
Ndio mwisho wa siku akija kufeli unaanza kumsema mtoto, kumbe hapo mazingira hapo katikati hakumtengenezea mazingira mazuri ya yule mtoto kupata matokeo mazuri.
Hapo. Naam.
Mtoto ambaye anafuatiliwa kuanzia nyumbani, shuleni, yani ni lazima tu kwanza shule atakuwa anahudhuria na atakuwa anaandika, anafanya, sababu anajua mimi nafuatiliwa. Lakini mtoto ambaye anajilea mwenyewe anajua mimi nifike shuleni, nisifike, mimi potelea pote, yani kwamba afuatiliwi.
Nisifike, yes.
Lakini mfano mzazi siku tu unastukiza tu pap shuleni kwa mwanao, bila hata kumwambia kama anakuja shuleni, hajua kumbe mamangu anapita shuleni, kabla hajaenda kazini anapita shuleni. Kwa hiyo ni lazima tu yule mtoto ataacha utoro. Anajua mimi hapa nikitoroka tu mamangu dakika mbili yuko wapi? Yuko shuleni.
Yuko shule.
Lakini mtoto ambaye mzazi yani kwamba yeye kidato cha kwanza kimeandikisha pale, akishamnunulia uniform nini, hapo
Imeisha hiyo.
Amemaliza.
katikati yeye atajua mwenyewe. Siku ya graduation ndo anakuja na kijiji pale, keki ngazi 6 nini, hapo anategemea mtoto wake atapata 1. Hiyo ni sahau, hiyo ni ndoto. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, sasa hivi watu wameandikishwa kidato cha kwanza, darasa la kwanza, basi tuwafuatilie.
Sawa sawa.
Amerudi nyumbani, angalia daftari zake, kaandika, amesaisha, amefika shuleni. Kuwa na namba hata ya mwalimu hata mmoja katika shule ambayo anasoma mtoto wako, kwamba ulizia.
Sawa sawa.
Unajua hata sisi walimu tunaangalia mzazi ambaye anafuatilia mtoto wake, kwamba anajua huyu mtoto lazima kabla hajaondoka nimsaishie, kabla hajaondoka nimpe kazi, sababu mzazi wake anafuatilia.
Anafuatilia. Sawa sawa.
Kwa hiyo muda mwingine tunaangalia yule mzazi ambaye anafuatilia mtoto wake.
Ndio.
Watoto wako wengi shuleni, kufuatilia mmoja mmoja ni uongo,
Ni kweli.
Yeah.
lakini tunaangalia yule ambaye mzazi kweli ana uchungu na mtoto wake, ndio tunawazingatia watoto wa hivyo. Kwa hiyo wazazi kama wazazi, tushirikiane na jamii. Nguvu tunayotumia kwenye matokeo ya watoto wetu, jamii, ndugu, nini, basi hiyo nguvu tutumie sasa hivi. Watoto wameanza kidato cha kwanza, watoto wameanza darasa la kwanza, hiyo nguvu tutumie sasa hivi. Je, mwanao ana madaftari? Mwanao alipiga simu sasa hivi kwamba mwanao ana madaftari, mwanao ana uniform, mwanao amefika shuleni sasa hivi. Sio baadaye usikae usubirie uombe namba ya mtihani ya mtoto wa mwenzako. Wakati sasa hivi kwenye jitihada za mtoto huyo kufika kidato cha 4 au darasa la 7 wewe haupo, lakini matokeo huyataki wewe kama jirani au kama ndugu. Jamani, watoto hao wanahitaji upendo wa hali ya juu na kuwafuatilia. Tusiache kwamba watoto hao wajilee wenyewe. Tuwafuatilie na tuwazingatie katika masomo yao, ili baadaye tuje tufanye nini? Tuwalaumu kwamba nilikufuatilia nini na nini, yani tuwalaumu kihalali, lakini sio tunawalaumu wakati misingi ya kupata matokeo mazuri hatujawekea
Sawa sawa. Hatujawahi.
Sasa ni hiyo ni kuelekea, ushauri ni kuelekea kwenye matokeo mazuri. Sasa ndo ameshafanya vibaya, amefeli, imetokea amefeli.
kwenye matokeo mazuri.
Wazazi wafanyaje sasa?
Tunafanyaje? Wafanyeje? Yeah.
Sasa hivi kama mtoto wako umefanya vibaya, ni kukaa na kuangalia mwanao alikuwa na kitu gani ambacho ni kipaji gani ambacho alikuwa nacho. Unajua mtoto ambaye amesoma na mtoto ambaye hajasoma ni tofauti. Yaani hata kama kafeli, mtihani ule wa nani, lakini mtoto ambaye amesoma na ambaye hajasoma ni tofauti.
Ndio.
Hata mtu ambaye amesoma biashara yake atakavyoiendesha ni tofauti na yule mtu ambaye hajasoma kabisa.
Kisomi, hata kama alifeli ataendesha kisomi, yeah.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba kufeli masomo ya darasani ni kwamba basi yeye ni kila kitu kafeli kwake, kwamba hana kipaji, hana uwezo wa kufanya kitu 1 2 3, hapana.
Ni kilaza.
Kwa hiyo unaangalia, je, unakaza unatakiwa ukae naye mtoto wako kwamba ili usipoteze ada. Kuna mtu mwingine mzazi anaona kwamba Ashafeli, mimi nampeleka tu fundi umeme. Kumbe mtoto yule mambo ya umeme hayataki
Hawezi,
Hayapendi.
kabisa.
hataki.
Basi awe fundi cherehani. Kumbe mtoto yule hata vitu hivyo haviwezi. Unafika kule unatoa ada yako, unapoteza tena muda wa mtoto wako bure. Kaa naye, maana ndo anayesoma. Kaa naye, muulize, hey, sasa imeshatokea hivi mwanangu, tunafanyaje? Wewe unapendelea kusomea kitu gani? Fani gani ambayo unaipendelea wewe? Atakwambia mimi napendelea kitu fulani, kitu fulani. Hata kama hatapitia njia zile za wenzake ambazo amepitia, sababu watu wanaanza certificate, wanafika mpaka mtu anakuja kuwa na nini na degree baadaye. Kwa hiyo sasa yani sio lazima apitie njia ambazo zile za wenzake ambazo wamefanya nini, wamefaulu. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo amefanya nini, anaweza akazipitia pia akatimiza malengo yake.
Unapitia ya.
Kwa hiyo kaa na mtoto wako sasa hivi, acha kumsema kwamba yani kuna familia nyingine sasa hivi ukifika mtoto hata akitembea unaburuza miguu ya nini?
Oh.
Ndio maana ulifeli.
Mtu mwenyewe umefeli.
Yani ndio maana ulifeli.
Yaani
Ukikoa ni shida.
Akiwa tu anakula chakula, yani uko boarding ulikuwa unakula tu, ndio maana ukapata hiyo zero. Lakini so vizuri kumsema mtoto kiasi kile. Muda mwingine watoto wa siku hizi hawana uwezo wa kubeba changamoto.
Ndio.
Sio kama sisi zamani unapigwa na bado nyumbani utoroki.
lakini unakaa
Yaani unakomaa sio niende wapi.
Unakaa ndio.
Lakini mtoto wa siku hizi ukimpiga tu kwanza anasusa kula.
anachukua maamuzi magumu.
Dakika mbili huyo haumuoni tena nyumbani. Kwa hiyo tuangalie watoto wa siku hizi changamoto hawawezi kuzibeba. Hata kusema kwamba eti akae na njaa sio dakika ngapi sio na nini, yani changamoto hawezi kuzibeba. Kwa hiyo sasa kaa naye mtoto wako, muulize unataka kitu gani? Je, matokeo yashatoka hivi, unataka kitu gani? Atakwambia baba, mama, mimi nataka 1 2 3. Kama huwezi kuongea na mtoto wako, tafuta watu wa karibu naye kwamba zungumzeni na binti yangu, zungumzeni na kijana wangu.
Yeah. Kijana wangu.
Juzi kuna binti fulani ametaka kuacha shule. Sasa yule mama alimshirikisha mama yangu hilo jambo. Nikasema sasa hapa hata kama sijatumwa, ikabidi niende sasa kwa yule binti, maana ni family friend. Nikamuuliza kwa nini umeacha shule? Akaniambia haya mambo ni ya kifamilia na mama yangu anajua kila kitu kwa nini nimeacha shule. Kwa hiyo mama yangu akijirekebisha na mimi ndio shule nitafanya nini? Nitarudi. Kwa hiyo mama yake kuna vitendo vingine kumbe anavifanya
Nitarudi.
Anamkosea binti yake.
anamkosea binti yake. Kwa hiyo binti anaona kwamba nikiendelea kusoma hata nikiwa darasani akili haiko sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bora tuniache shule. Nikamwambia mama yako ana maisha yake na una maisha yako. Rudi shuleni. Hata kama unapitia changamoto ngumu, changamoto zikufanya kwamba wewe ukaacha shule. Kwa hiyo nikamshauri vizuri, akasema asante sana mwalimu, nimekufanya nini, nimekuelewa, nitarudi shuleni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kwamba wazazi sisi tuwachangia. Mambo mengine yanafanyika nyumbani, tunaonyesha watoto wale.
Ndio.
Kuna muda mwingine mpaka wanakata tamaa kufanya labda kuendelea shule. Kama anaona mazingira pale nyumbani labda kuna manyanyaso, mamangu anateswa, baba anampiga labda mama. Anaona sasa hata nikienda kusoma, mawazo muda mwingi niko darasani nawaza tu familia nyumbani kule, nawaza mama anapopigwa labda kuna 1 2 3. Kwa hiyo mtoto hata ile nguvu tena kusoma anakuwa hana. Kwa hiyo watoto lakini kupitia unavyokaa nao, kuzungumza nao, kuna vitu vingine utavigundua kwamba ni kitu gani anakipendelea, kitu gani hivi na hivi, watoto wanaweza kujieleza.
Tunamalizaje sasa?
Cha kumalizia, wazazi, sababu sio kila mzazi amesoma kwamba anaweza kujua kwamba ni njia gani ni bora kwa binti yake au kwa kijana wake kwamba afikie ndoto zake. Kwa hiyo kama wewe uwezo huo huna, tafuta watu ambao wana ujuzi huo, kwamba labda kuna walimu au kuna watu mbalimbali ambao tayari washavuka hiyo stage, kwamba ni njia gani yani wakushauri ili mtoto wako aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo usikae ukamkatisha tamaa mtoto wako, ukamsema vibaya mpaka watoto wanatamani mpaka kujiua na kutoroka nyumbani. Hapana, wazazi tubadilike. Matokeo ya mitihani yasitugombanishe na watoto wetu, wale watabaki kuwa watoto wetu. Maneno hayawezi kubadilisha matokeo ya watoto wetu. Hata tuwaseme vipi, hawezi pale kaandikiwa 1 eti sababu maneno ya nyumbani.
Ndio.
Hapana, ishatokea, ishatokea. Kwa hiyo tuangalie namna bora ya kuwasaidia watoto wetu ili watimize ndoto zao.